Chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Jakaya Kikwete, msigeuze klabu kuwa mkukuta. Rais wa awamu ya 4 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete amewaambia viongozi wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika kuendesha klabu hiyo kwa uwazi na uwajibikaji. Amewataka wasitumie klabu kuwa kama mkukuta wao kwa maana ya kuiba na kuboresha maisha yao, huku akisema uwazi na uwajibikaji utapunguza uwizi na udokozi wa mali za klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete amesema msigeuze klabu kuwa mkukuta. Na taarifa kutoka mjini Kilimanjaro, wawili mbaroni wakituhumiwa kushirikiana na Sabaya. Watu wawili wanadaiwa kushirikiana na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya kufanya matukio mbalimbali ya uhalifu wakishikiliwa na polisi mkoani Kilimanjaro. Kaimu kamanda wa TAKUKURU Kilimanjaro Altelio Kawonga alisema uchunguzi wa matukio yaliyofanywa na Sabaya unaendelea na unafanywa na timu kutoka makao makuu. Sabaya na wenzake watano wanashtakiwa kwa kukosa makosa 6 ikiwemo la uhujumu uchumi, utakatishaji fedha na kupokea rushwa. Ni taarifa kutoka mjini Kilimanjaro, watu wawili mbaroni wakituhumiwa kushirikiana na Lengai Ole Sabaya. Na taarifa kutoka huko nchini Uingereza, waziri wa afya ajiuzulu kwa kuvunja masharti ya corona. Waziri wa afya wa Uingereza Matt Hancock amejiuzulu baada ya kuvunja sheria ya kuweka umbali wa mtu mmoja hadi mwingine, akiwa msaidizi wake mkuu Gina Collado amedaiwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi na waziri huyo. Picha za waziri huyo zilichapishwa katika gazeti la The Sun zilimuonyesha Hancock na Collado wakibusiana katika ofisi moja ya Wizara ya Afya. Katika barua yake ya kujiuzulu aliyoandika kwa Waziri Mkuu Boris Johnson, Hancock alisema anataka kusisitiza ombi lake la msamaha kwa kuvunja mwongozo wa kuiomba radhi familia. Ni taarifa kutoka nchini Uingereza, waziri wa afya ajiuzulu kwa kuvunja masharti ya corona. Na taarifa kutoka nchini Marekani, aliyemuua George Floyd ahukumiwa kifungo cha miaka 22 na nusu. Derek Chauvin ambaye alikutwa na hatia kumuua George Floyd kwa goti Mei 25 mwaka 2020 amehukumiwa kwenda jela miaka 22 na nusu. Kifungo cha George Floyd kilisababisha maandamano makubwa ya Black Lives Matter nchini Marekani ambapo wananchi walitaka haki itendeke. Aidha, kesi ya polisi wengine waliokuwa na Derek siku ya tukio zinaendelea kusikilizwa. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani, aliyemuua George Floyd ahukumiwa kifungo cha miaka 22 na nusu. Ni Derek Chauvin huyo amehukumiwa miaka hiyo. Na tukibakia hapo hapo nchini Marekani, watu 99 hawajulikani walipo baada ya jengo kuporomoka. Watu 99 hawajulikani walipo baada ya jengo la ghorofa lililopo Miami nchini Marekani kuporomoka, huku mtu mmoja akiripotiwa kufariki. Wahudumu wa uokozi wamekuwa wakiendelea kuwasaka watu kwenye vifusi vya jengo hilo, wakiendelea na shughuli hiyo usiku na mchana. Ni taarifa kutoka nchini Marekani, watu 99 hawajulikani walipo baada ya jengo kuporomoka. Na katika michezo na burudani, timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika yatangaza baraza jipya la udhamini. Baraza jipya la wadhamini la timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika limetangazwa leo katika mkutano mkuu wa klabu hiyo. Baraza jipya litawajumuisha George Mkuchika, Mama Fatma Karume, Mwigulu Nchemba na Abasi Tarimba. Ni taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam. Dar es Salaam Yanga Afrika yatangaza baraza jipya la udhamini. Ni klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Afrika Tangaza rasmi siku ya leo baraza jipya la udhamini wa klabu hiyo, huku likiorozesha majina mbalimbali, tukiona viongozi wakiwemo hapo waziri wa fedha huyu Mwigulu Nchemba naye kajumuishwa katika baraza hilo la udhamini wa Dar es Salaam Yanga Africa, huku tukimuona mzee wetu George Mkuchika naye yumo katika baraza hilo la Dar es Salaam Yanga Africa. Namuona kushoto kuna mama Fatma Karume, Mwigulu Nchemba na basi Tarimba. Hawa wote wako katika baraza hilo la Dar es Salaam Yanga Africa, huku ikiwa tayari timu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Africa imekwisha kata tiketi ya kucheza fainali katika kombe la Azam Federation. Dar es Salaam Yanga Africa wenyewe waliweza kumchabanga au kumcharaza Biashara kutoka kule Mara Musoma, waliweza kwenda kukutana kule Tabora kwenye dimba la Ali Hassan Mwinyi Mboka Manye Moko Tabora, ndiyo game iliyoenda kupigiwa huko Tabora, na Dar es Salaam Yanga Africa ndiyo alitoka mshindi kinara wa nusu fainali hiyo ya kwanza kabisa ilianza kuchezwa majira ya saa 9:30 katika dimba hilo la Ali Hassan Mwinyi Tabora. Dar es Salaam Yanga Africa walifanikiwa kupita kwa kushinda goli 1-0, goli likiwekwa kimiani na Yacouba Songne pro wa kimataifa wa Dar es Salaam Yanga Africa. Aliweza kupewa pasi safi kutoka kwa Salum Feitoto, aliweza kumpa assist hiyo na Yacouba Songne aliweza kuwabeba Dar es Salaam Yanga Africa na kumtupa mpaka fainali. Siku moja baadaye tulishuhudia game nyingine ya Simba Sports Club, mwasimu mkubwa wa Dar es Salaam Yanga Africa, wakiwa katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara Vodacom Premier League, wanafatana Simba Sports Club wakiongoza akifuatiwa kwa karibu kabisa na Dar es Salaam Yanga Africa. Simba Sports Club na yeye alidondoka katika nusu fainali ya pili. Yeye Simba Sports Club alikutana na wanalambalamba kutoka Chamanzi Azam FC, na game yao iliweza kupigwa huko mjini Songea. Iliweza kuwa game kali kabisa, iliweza kumalizika na yenyewe kwa goli 1-0. Simba Sports Club mnyama huyo akijiita mwenyewe baada ya kutolewa kule katika ligi ya mabingwa barani Afrika, akitolewa na Kaizer Chiefs kwa kushindwa goli 4-3. Simba Sports Club yeye katika nusu finali alikutana na wanalambalamba Azam FC. Dakika ya 89 Bernard Morrison anaanzisha faulo ya ajabu kabisa ikiwaacha midomo wazi Azam hawajui wafanye nini, akimpasia Konde Boy Luis Jose Konde Boy akiwacharaza wanalambalamba kutoka Chamanzi Azam FC na wakilala goli 1-0 huko Songea katika nusu fainali nyingine ya pili hiyo iliweza kuchezwa hapo katika dimba la Songea huko Majimaji, na Simba Sports Club waliweza kumcharaza Azam FC goli 1-0. Simba Sports Club anadondoka kwenda kukutana na Dar es Salaam Yanga Africa katika fainali hiyo ya kombe hilo. Simba kashaingia kwa goli 1-0 huku na Dar es Salaam akiingia kwa goli 1-0. Dar es Salaam Yanga Africa akimchabanga Biashara kutoka Mara, huku Simba Sports Club yeye akimpiga mwana lambalamba kutoka na yeye jijini Dar es Salaam. Na game nyingine inayotakiwa kufuatwa katika ligi kuu ya soka nchini Tanzania, Vodacom Premier League, game inatarajiwa kuchezwa tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2021 baada ya kuahirishwa mwezi uliopita. Game hiyo sasa inaenda kurudiwa katika dimba hilo la Benjamin William Mkapa. Tusubiri tuone nini kitajiri, huku shamra shamra zikiwa nyingi, kimya kimya chini za chini ya kapeti, lakini tusubiri tarehe yenyewe na muda wenyewe. Simba Sports Club versus Dar es Salaam Yanga Afrika tarehe 3 mwezi wa 7 mwaka 2021. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.